Tukiwa kwenye mwendelezo wa ile kampeni ya AJS Barakoa Challenge, kwa siku ya leo tuko Karume na zoezi limeendelea la ugawaji wa barakoa, sanitizer pamoja na ndoo kwa wale wamama wajasiriamali. Kwanza kaka, hongereni.
Nashukuru sana, asante sana Video.
Zoezi linaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Kila wiki ukubwa unaongezeka. Utaona last week tulikuwa wilaya ya Kinondoni, tulikuwa Makumbusho, tukafanya kwa ukubwa wake, lakini tukaona mahitaji ni mengi. So this week tunamshukuru Mungu kwamba tumefanya kwa ukubwa zaidi. Kwa ujumla ndio tulizokuwa nazo, ukiachilia mbali ambazo zimefika hapa, kwa sababu kuna wengine tulikutana nao maeneo ya ofisini ambako nao pia ni mama ntilie. Kwa hiyo wakapunguza idadi. So kwa ujumla wake leo tulikusudia kugawa ndoo 100 hapa, lakini kwa sababu kuna wachache tuliwagea kule, kwa hiyo tukapunguza hiyo idadi. Kwa hiyo zilizokuja hapa hazijafika idadi ya 100, lakini tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa ambayo tumeiona support kutoka kwa Tanzania. Kama vile ambavyo tulisema kama mtu atawiwa kuungana na sisi kwenye zoezi hili tunamkaribisha, lakini pia tulisema kama mtu anaweza kujisikia yeye peke yake kuendea kuwasupport hawa kina mama wanaofanya biashara, kuwasupport wa Tanzania, kuwanunulia sabuni, ndoo za maji, mambo ya sanitizer, mambo ya barakoa, ni jambo jema. Kwa hiyo tumepata support ya kutosha, na wachache ambao nawakumbuka kama ambavyo nimesema, tuna dada yetu moja kutoka Marekani anaitwa Ana, tunamshukuru sana, ametupa support ya kutosha leo kutuongezea idadi ya vitu, maana alituuliza tungetamani nini tuongezewe, tukamwambia tuongezee ndoo za maji na sabuni, amefanya hivyo. Lakini rafiki yetu mwingine anaitwa Evaristo ametuchangia 20,000 na ikumbuka ni 20,000 ametuchangia, lakini imekuwa kubwa. Kuna rafiki yetu mwingine ametuletea ndoo 3. Hilo ni jambo zuri na la kumshukuru Mungu, na nitoe wito kwa Watanzania wengine kuungana kwenye kampeni kubwa au kwenye challenge kubwa ambayo tunaifanya ya kuhakikisha tunasaidia jamii zetu, hasa kwenye janga hili ambalo tunataka mama ntilie wawe na ndoo zenye maji yanayotiririka na sabuni, lakini hawana uwezo wa kufanya hivyo, basi tuwasupport kwenye kufanya hivyo. Na niombe tu ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kama atapata nafasi anaweza kupitia mtiririko mzima wa mahesabu vile ambavyo tunafanya kwenye kununua hivi vitu na kuwafikishia watu, japokuwa sio hela ya serikali, ni yetu binafsi. Sisi tunaweza tukamuomba tu atusaidie pia kutupa hati safi. Yeah.
Sawa. Wakati zoezi hili linaendelea na mara kwanza tuliporipoti, wapo Watanzania ambao waliandika yao.
Yes.
Wakasema Masanja ni msaliti, Masanja anakula maneno, enzi za nyuma hakuwa anafanya haya, enzi za nyuma hakuwa kwenye hili.
Yes. Very good. Ni kweli.
Kwenye hilo unawaambia?
Nataka niwaambie hivi, katika weakness kubwa ambayo tuko nayo Watanzania wengi ni kutokuwa na msimamo. Watu walikuwa wanasema watu hawavai barakoa, watu hawanawi maji na sabuni. Hey! Sasa mimi binafsi sikuwahi kupata nafasi ya kuwasisitiza watu kuyafanya haya kwa vitendo. Kwa hiyo nilifanya kwa maneno na watu wakawa hawayaoni hayo maneno ambayo nimeyafanya. So this time nimefanya kile ambacho wao walitaka tufanye. Walikuwa wanataka kuona watu wananawa maji kwa sabuni, watu wanavaa barakoa, watu wanatumia sanitizer na kadhalika. Tumekuja kuvifanya kwa vitendo. Wanasema mbona mlikuwa mfanye zamani? Sijui unanielewa. So watu hawana misimamo, na uzuri wake sisi tukiamua kufanya vitu kama AJS hatufanyi kulingana na watu vile wanataka tufanye. Wakisema ni msaliti, ni umemsaliti nani? Yaani swali la msingi, umemsaliti nani? Umemsaliti nani? Kwa sababu nimesikia hata mimi kwenye mitandao, oh hapana, we ni msaliti. Enzi hizo za hayati Magufuli, mbona hamkusema? Kwani wakati wa hayati Magufuli hatukupita mtaani kuambia hivi vitu, hatujazungumza, lakini hatukuvifanya kwa vitendo kwa sababu njulunju ilikuwa haipo. Sasa hivi nimevuna, nimeuza mpunga, mchele upo, nauza mchele, nimepata hili salio, si nifanye saizi? Kuna ubaya gani kwani nikifanya saizi? Shida ya wabongo wanatakaga ufanye kitu wanapotaka wao, wakati wao hawafanyi chochote. So kama wao kweli wanawatakia mema wa Tanzania, saizi tumeingia kwenye zoezi la kuwasapoti watu wetu, na wao pia wajiunge kufanya au wafanye kwa sehemu yao ili tusapoti watu wetu.